E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na bwana yake ambaye ni Marioo. Paula na bwana yake ambaye ni Marioo. Kuna video bwana hapa wakiwa wana shoot, wakiwa wanafanya photoshoot. Mimba ya Paula ni kubwa kweli kweli, inaonekana hapa. Watu wanasema huyu jamani ni mtoto wa kiume huyo, lakini kuna wengine ambao wanasema ni mtoto wa kike huyo. Yaka anasema kwamba nyie ndoa inanukia, alafu baby shower yao sio poa, mjue mkae mkao wa kushangazwa. Yakaja akasema kwamba watawashangaza ambao hawajaamua kubeba mimba zao. Anasema kwamba sisi tunaenda huko leba mara kwa mara, tumwambie au tumwache kwanza. Yakaja akasema acha wivu wewe, kwa sababu kwamba mwache, maana huyu hata subiri uchungu, ataenda zake na lipstick yake anatolewa kirahisi tu na surgery. Kwamba bwana Paula yeye hata subiria uchungu, bali ataenda zake na lipstick zake safi, kanoga vizuri, kufanya zake surgery. Yakaja akasema kwamba anawapenda sana, yani huyu ndo shemu wangu wa taifa, sio yule bwana Mnyakyusa. Yakaja akasema da insta yao jamani. Huyu akaja akasema kwamba kina nani hawa, kwa sababu kwamba nawapenda sana jamani. Marioo kaamua kuzima ngoma ya The Fat Guy. Yakaja akasema pia kwamba wenye wivu tupo, mapenzi haya jamani, kwa sababu kwamba kemea hilo pepo, usije kuwa grupo moja na Rayvanny. Kwa sababu kwamba woyo hawa sasa ndio wapenzi wanaonoga kwa mwaka 2024 2030. Yakaja akasema kwamba Insta wamesimamisha wao, kwa sababu kwamba tutashangazwa haswa, kwa sababu kwamba Rayvanny katoa ngoma ya kumpongeza ex. Yakaja akasema kwamba ana mtoto tayari bwana. Yakaja akasema hizi nguo ni pink ama brown, kwa sababu kwamba nani ashangae labda. Yakaja akasema kwamba du, mimi nawapenda hawa watu balaa. Yakaja akasema pia kwamba picha mbaya, mbona kama wamepiga na Infinix. Kwa sababu kwamba hata hainogi hiyo picha, ama ni mimi tu ndo naona hawajapendeza. Rayvanny katoa ngoma inaitwa Hongera, kumbe still bado halikuwa ja move on. Kwa sababu kwamba kumbe ndo maana Marioo alifuta posti zote kwa sababu ya hili tumbo. Yakaja akasema be blessed, so adorable. Yakaja akasema mimi nawapenda sana hawa watu jamani. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo hajafunga ndoa. Kwani dada yetu ni dini hajabadilisha ama? Yakaja akasema kwamba kwani Paula alimpea nini Rayvanny? Yakaja akasema ni upendo tumai. Hata mimi nataka mtu wa kunipenda kama ex wa Paula jamani. Kwa sababu kwamba uliona wao kwenye kwamba uliona wao wenye pesa mimba zake waweka vibaya au ndo unafiki tu. Na maana gani huyo? Yakaja akasema yani kama asizae tu abaki nayo kapendeza mno. Kwa sababu kwamba they look good together. Kwa sababu kwamba ndoa ni nini jamani? Amebaki dada yenu Abigail Chams. Kwa sababu kwamba shida ni nini? Kwa sababu kwamba wewe ni mchokozi sana. Kwa sababu kwamba Paula alishafunga ndoa ndo akaanza kuposti mimba. Huyu akaja akasema kwamba wamependezana sana jamani. Mimi nawapenda mno. Hawa ni watu wanawakubali kweli kweli. Mwingine akaja akasema kazuri sana. Yakaja akasema kwamba tuombe radhi Juma Lokole. Kwa sababu kwamba sema Paula bwana ni mashallah kazuri, amependeza hatari, katakuwa ka baby boy yako. Kwa sababu kwamba hongera sana. Yakaja akasema kazuri kenyewe huyu Paula analeta dume huyu. Kwa sababu kwamba akapendeza jamani, halafu ni mzuri. Halafu na kwamba na uzuri wa mtoto wa ujanani unamlea ukiwa mkubwa. Kwamba unamlea akiwa mkubwa, watu wanasema ni mdogo wako, kumbe mwanao mwenyewe. Kwa sababu kwamba lakini kwa nini walimu? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo mezani ndo amefanana kweli na nesi wa zamu kabisa. Kwa sababu kwamba kuisha habari yake. Kwa sababu kwamba kapendeza. Kwa sababu kwamba mwambie mwa fulani aache nywele zake, ila pia ni mzuri bwana. Yakaja akasema kwamba ameshajifungua bado, kwamba ameshajifungua au bado. Maana asilimia nyingi wasanii wetu wakiacha picha kama hizi Wanajuaga tayari kabisa wameshajifungua. Kwa sababu kwamba ndo mwalimu wa English jamani, sema kazuri mashallah. Kwa sababu kwamba kweli kabisa kaanza kulia sio mchezo jamani. Kwamba kuanza kulia sio mchezo jamani, atuheshimu mama. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema nafurahi Paula Suni unaenda kuwa mama, Mungu akuvushe salama mama. Hofu yangu kwa baba watoto wako da. Anasema Mungu saidia mtoto afanane na mama yake sura hata akiwa wa kiume. Yakaja akasema Juma Lokole kama nywele za mama kwamba kama nywele za mama yetu Maria Nyerere. Anasema sema kapendeza. Hongera sana mwanangu wa ujana, kwamba hongera sana mwanangu wa ujana. Kajala Masanja, ole uninyime kumuona mjukuu wangu na ngoja na mngoja kwa hamu. Kwa sababu kwamba mtoto ni jike, ona mama alivyo mrembo mashallah. Kwa sababu kwamba hivi Paula na mimba vina uhusiano gani? Kwamba hivi pua na mimba, okay. Yakaja akasema yani hapo leba sitaki kupasikia kabisa, wacha nipumzike kiasi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kusema za ukweli nimempenda sana Paula alivyoweka nywele zake. Sasa kwamba lakini kwa nini mwalimu wa English jamani, tumekukosea nini Juma Lokole? Kwa sababu kwamba haya akizaliwa mumposti pia, msimficha fiche kama mama mlivyomficha ficha kuanzia mwanzo, au basi Mange Kimambi atatuonesha. Yakaja akasema pia kwamba jamani, hela shikamoo, Marioo wa kuzana Paula kweli? Yakaja akasema nampenda kweli dada Paula, akafanana kweli na mwalimu wangu wa English. Kwa sababu kwamba mashallah mashallah mashallah, kazuri mno, sio wengine tukibeba mimba utatukataa. Anasema kwamba mwenzetu sijui imekuwaje. Sasa kwamba mimba wanazidi kuwa wazuri. Mwingine akaja akasema shikamoo kidume wa nguvu wa mshindi wa kwanza wa mwaka huu Marioo, wewe ndio kidume bora wa mwaka, hongera sana. Yakaja akasema kwamba umeachwa nini? Yakaja akasema pia kwamba mama yake si alisema hana jamani.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.